Yes, bado tuko nawe Hatim, nilikukatisha kidogo kutokana na matangazo. Na ulikuwa unaendelea na tathmini yako, mtazamo wako katika mechi ya fainali.
Ya, nafikiri nilikuwa nabainisha kwamba nafikiri walimu wa timu zote mbili kwa nafasi yao kulingana na pengine mabadiliko ambayo waliyafanya ili kuweza kuleta athari chanya kwenye michezo yao. Nafikiri kwa upande wa Young Africans mwalimu kwanza alifanikiwa kutengeneza udhaifu kwa wapinzani, yaani alifanikiwa kuwafanya wadhaifu wao wapinzani kwenye sehemu fulani ya uwanja, ndipo akaja akaleta mabadiliko ambayo mwisho wa siku yakaja kuwa na tija kwa upande wake, kwa maana ya zile sabu za Aziz Ki pamoja na Clement Mzize. Ukija kwa mtu kama Robertinho siku ya jana, mwalimu Robertinho alishindwa kuwapasua kikamilifu wale Singida, licha ya kwamba mabadiliko ambayo kimakaratasi aliyafanya yalionekana kuwa ni sahihi, lakini kwa sababu alishindwa kuvunja zile kodi za kuzuia kikamilifu za Singida Big Star, ni kama vile pia akajikuta bado anacheza katika kile ambacho Singida wao wanakifanya kwa ufanisi, kwa maana kwamba kufanya sabu ile ya John Bocco badala ya Jean Baleke ilikuwa ni sahihi kulingana na kile ambacho alikuwa mwalimu anakitaka, lakini bado kikashindwa kukamilika kwa sababu ni kama vile wakawa wamezidiwa, yani kwamba bado ile kodi ya Singida wakawa wameshindwa kuivunja licha kwamba mabadiliko yalikuwa ni sahihi. Kwa hiyo kiufundi ina maana kwamba ilibidi pengine Simba jana watafute namna nyingine ya kuwavunja Singida kabla ya kuangalia uwezekano wa kupiga ile mipira mirefu. Kwa maana yake approach ya kwenda na mipira mirefu ilibidi ije baada ya kwamba Singida tayari kuna namna ambavyo Simba wangekuwa pengine wameshajaribu kuwaumiza katika maeneo mengine, kitu ambacho jana mwalimu Robertinho alishindwa kukifanya. Lakini pengine kuja kwa mtu kama Young Africans, mwalimu Gamondi alianza kwanza kuwaumiza sana pembeni Azam. Alikuwa anawastretch sana wale viungo wawili Bajana na Akaminko, akawa anawatanua sana. Kipindi cha pili sasa akaja akafanikiwa kuwaumiza kupitia katikati na zile hesabu za kina Azizi ambaye ni kiungo wa katikati, baada ya kuwashawachosha wale viungo wa Azam, kitu ambacho jana ilibidi pia na Robertinho afanye kabla ya kwenda na approach ya kwenda na mipira mirefu, kama ambavyo sabu zake zilikuwa zinaakisi na zilikuwa sahihi, ilibidi kwanza awaumize sehemu nyingine Singida, kama ni kuwafungua, kama ni kuwachosha sana pembeni, alafu ndo zao la mwisho la kupeleka. Naam.
Hatim, matarajio yako ni yapi sasa kulingana na performance ya timu zote mbili katika michezo ambayo wamecheza? Umezungumzia hapo kiufundi, walimu Gamondi, Robertinho. Matarajio yako ni yapi katika mchezo wa fainali kulingana na performance ya timu zote mbili katika mechi ambazo wamecheza?
Nafikiri natarajia mchezo ambao mwalimu Gamondi kwa namna ambavyo ametuonesha kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Azam kwamba anaweza kujua madhaifu kikamilifu ya mpinzani yako wapi, na akajua anaweza kufanya mabadiliko yatakapokuwa yanahitajika ya namna gani ili kuweza kwenda kupata matokeo kikamilifu, kitu ambacho hapo ndipo ambapo sehemu pekee ambayo mpaka sasa hivi anamzidi Robertinho.
Okay.
Robertinho jana alifanya mabadiliko ambayo yalikuwa ni sahihi, lakini alishindwa kutafuta namna sahihi ya kuwapunguza makali wapinzani kabla ya kwenda kupata lengo mama ambalo lilikuwa ni kupata matokeo. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu pekee ambayo inafanya matokeo ya mchezo baina ya Yanga na Azam yaishie kwa Yanga kupata mabao mawili na jana Simba washindwe kupata goli, licha ya kwamba nimebainisha kwamba kiufundi katika sehemu ya nyuma wote walikuwa kwa vizuri na ndio maana wakazuia vizuri, lakini mpaka sasa hivi mwalimu Gamondi atakuwa amemzidi kete kidogo kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya katika mchezo wake dhidi ya mpinzani wake.
Okay.
Hatimaye kilio cha mashabiki wa Simba kilisikika jana, na ameenda katika wakati sahihi kabisa ambao Simba ilikuwa inamuhitaji. Akapewa dhamana ya kupiga mkwaju wa penati ambao ndio uliowapeleka Simba katika hatua ya fainali. Tutarajie kumuona akianza katika mechi ya fainali dhidi ya Young Africans.
To be honest, kwa jinsi ambavyo nilimuona, sikumuona kama ni mzito, sikumuona kama kapungukiwa vitu vingi, hapana. Moses namuona yuko fit. I prefer Moses kuliko Kibu Denis. Kibu Denis anakupa nguvu ya kupress na kukava eneo kubwa sana, lakini kichwani maamuzi yake aisee ni vitu viwili tofauti na Moses Phiri. Na nilisema hili wazi, mchezaji wa timu kubwa kinachomfanya acheze timu kubwa ni maamuzi. Kama hauna maamuzi ambao ni sahihi, basi wewe ni mchezaji wa timu ndogo. Kwa hiyo to me natarajia kumuona Moses Phiri anaanza mchezo wa fainali kwa sababu Simba watahitaji kupata matokeo. Kama una Chama kwenye namba 10, Ngoma labda anaanza na Kanute au na Mzamil kama namba 6 wawili, huku na Moses Phiri, maybe unaonana Mbele una Jean Baleke. Hiyo inakuwa ni strong squad kwa upande wa Simba ambayo inaweza kushindana na yoyote na ikapata matokeo. So kwangu mimi Moses Phiri nadhani anatakiwa kuanza mbele ya Kibu Denis.
Patamu hapo. Patamu hapo.
Unaungana naye lakini Mkai? Unakubaliana naye?
Mimi sina shida na Moses Phiri, na hata alivyofunga mkwaju wa penalty nilifurahi. Nimemaliza, umenielewa eh?
Nimekuelewa.
Nilifurahi, yani nilifurahi baada ya kumuona Moses Phiri.
Nimekuelewa. Kwako.
Lakini cha msingi zaidi tukiachana na Moses Phiri, Nasra Alfani, ni fainali hii, dabi ya Kariakoo, lakini hii ni dabi ya ngao ya jamii.